Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kualikwa katika semina hii, mjumuiko huu ambao umekusanya vijana wasomi wa Kiislamu kuweza kuelekezana, kufundishana, kujadili kwa pamoja mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini tukufu ya Uislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila ambaye ameshiriki katika semina hii, kila sekunde, dakika, saa, siku ambayo ameitumia hapa iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, lakini iwe ni sababu vile vile ya kunyanyuliwa daraja. Mimi mzazi wenu, kiongozi wenu, naitwa Shamselmi, ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation, lakini ni daia, coach na trainer katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusu dini yetu tukufu ya Uislamu, tukianzia na masuala mazima ya mambo ya idara, mambo ya management, masuala ya strategic planning, vile vile masuala ya consultation ambayo yanahusiana na masuala ya kifamilia. Yote hayo ni certified trainer na train maeneo mbalimbali alhamdulillah. Na nashukuru kupata fursa hii kwa muda mfupi wa kuwa nanyi katika kubadilishana kidogo uzoefu katika mambo yanayohusiana na umma wetu wa Kiislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie na aniwafikishe yale ambayo nitakayozungumza, basi yawe ni sababu ya mabadiliko yangu binafsi na mabadiliko yenu, tuseme Allahumma amin. Nashukuru kwa waandaaji ambao wamekuwa wakinialika kila mwaka wanapoandaa mikusanyiko kama hii, na mimi nimekuwa kama sina dharura yoyote, basi najitahidi sana kuhudhuria kwa sababu najua matunda yake, najua athari yake. Semina kama hizi zilianza, si Mwalimu Bohero, miaka mingapi? Miaka zaidi ya 15 siku kama sikosei. Naam. Na ununio zile. Miaka mingi sana. Na alhamdulillah katika wale ambao tunakuja kukaa nao tumeona athari zao. Yaani katika wote ambao tunakusanyika nao zaidi ya 2% alhamdulillah wanakuwa ni Waislamu wanaojitambua, mabinti na vijana. Na sasa hivi wengine wapo katika maeneo muhimu sana katika sehemu ambazo wanafanyia kazi na bado wanatukumbuka. Yaani mimi niingia maofisi mengi sana nakutana na product zetu, na of course kama hivi siwezi kuwakumbuka sura za watu wote, lakini unakuta mtu anakwambia ustadhi, habari za siku nyingi, na unazungumza na mtu mkubwa katika sehemu yake. Sasa mimi sikukumbuki shekhe, wewe ni nani? Sasa zile semina za ununio, zile semina tulikuwa tunahudhuria, shekhe ulituambia hivi na hivi. Wengine wanazungumzia habari ya kuoa wake wazuri, wengine kuolewa na wanaume wazuri, wengine kuwa wanajitambua katika nafasi walizokuwa nazo. Of course unaona matunda ya kile ambacho unakifanya. Kwa dakika chache hizi kuna uwezekano mkubwa wa kubadilisha fikra zenu na kuwa haya tunayoyazungumza hapa na kuhudhuria kwako katika semina hizi zikawa ni sababu kubwa ya kukuongoa wewe kijana kwenda katika njia iliyonyooka, na ikawa ni mafanikio katika maisha yako hapa duniani na kesho akhera. Tuko pamoja? Naam. Mada ambayo nimepewa niizungumze, naomba nigeuze kwa sababu nisio nageuka geuka nyuma kila mara. Ilikuwa ni hali ya umma, mimi nimeongezea kwamba ni hali ya umma na dhima ya vijana. Hii hali ya umma ambayo tutaizungumzia na imezungumzwa katika wazungumzaji waliotangulia, sio ya kuisikiliza. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kusikiliza mawaidha. Tuko hapa kwa ajili ya kubadilisha mindset zetu. Tuko hapa kwa ajili tukitoka hapa tusiwe kama tulivyokuja hapa. Hilo ndo lengo la semina zetu. Kila mtu ajaribu kuwa hadhir, asikilize kwa makini, ajaribu kama sehemu hajafahamu aiulize, lakini cha msingi afanyie kazi yale yote ambayo yanazungumzwa katika semina hii. Kwa hiyo tutazungumzia hali ya umma na dhima ya vijana. Tukisema hali ya umma, maana tunazungumzia umma mzima wa Kiislamu kwanza, lakini tutakuja kuzungumzia vile vile hali ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Bila shaka hii picha tunaiona. Kwa haraka haraka naomba wawili huku, wawili kwa upande wa vijana waniambie wanaona kitu gani kwa haraka haraka.
Ukhti pale, taja jina lako alafu sema. Sauti kidogo. Naam, tumsikilize Alia. Naomba kila mtu alivyoona, msifungue brainstorming huko. Mimi nimeuliza unachokiona wewe kisema, usimwambie mwenzako. Ehe. Ameona farasi. Mwingine katika wasichana hapo nyuma yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rahma. Leo ninachokiona mimi hapo chini hapo pana kama mtu kalala kavaa nguo nyeupe.
Kuna mtu kalala kavaa nguo nyeupe hapo chini. Mmoja kaona farasi, mmoja kaona mtu kalala kavaa nguo nyeupe. Mwingine watatu wa mwisho. Naam. Umeona? Ameona kichwa cha mtu. Naam, wavulana. Maiki iende kwa wavulana. Hapa na pale wameanza mwanzo mwanzo. Pole Sheikh.
Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Ambale Said Ambale. Mimi nimeona mtu ampanda farasi.
Yeye ameona mtu amepanda farasi. Kuna mwingine aliona farasi, mwingine kaona mtu kapanda juu ya farasi. Hapo nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Yasini Omari Kiungi. Kwa picha ile pale mimi naona kuna mtu anachuruzika maji.
Kuna mtu anachuruzika maji. Naam, wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mimi kwenye ile picha, kwa majina naitwa Abdalla Isa Ng'anyang'anya. Kwenye ile picha nimeona mzee ana nywele nyeupe na mandevu yamemjaa.
Ana nywele nyeupe na mandevu yamemjaa. Sawa eh? Tumemaliza. Wote majibu yenu ni sahihi. Lakini kwa nini tumeionyesha hii picha kwenu? Lengo lake ni lipi? Tunaingia kwenye thinking sasa. Ile nyingine ilikuwa nyepesi. Tunataka tu analyze picha. Kwa nini tumeonyesha hiyo picha? Dada hapo. Ongea, tunakusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa ninavyoona mimi, ukiangalia ile picha pale, yani inakuonyesha ni kwa namna gani binadamu mmoja, kila mmoja ana different views towards you.
Mashallah, takbir. Nataka vichwa sharp kama hivi. Sawa eh? Lengo la kuonyesha picha ile sio mniambie, kwa sababu kila mtu kaona kwa mtazamo wake. Kuna mtu kaona farasi, hii hapa ni farasi. Lakini hii farasi ambayo tumeiona hapa, ukiangalia kwa upande mwingine kuna mtu kaona mvi, ndevu zenye mvi. Sawa eh? Kuna mtu kaona farasi, lakini kuna mtu kapanda farasi. Lakini mwingine akiangalia anasema sio mtu aliyopanda farasi, lakini ni mzee, ili hapa ni jicho na hizi hapa ni kope zake. Na hii hapa ni pua. Sawa eh? Lakini mtu mwingine anasema mtu kapanda farasi. Mtu kalala hapa chini. Sawa eh? Kuna mtu mwingine anasema ameona mto wa maji unatiririka. Mwingine amesema hapana, hizi ni mvi. Nani alopatia, nani alokosea?
Depends on how you
It depends jinsi gani umeiangalia picha ile na mtazamo wako na perception yako. Tumeelewana eh? Mara nyingi katika maisha yetu tunaishi ya kisomi na tunapozungumzia masuala ya Kiislamu na katika semina kama hizi, ni lazima uheshimu mtazamo wa mtu mwingine. Huelewi yeye ametazama katika engo gani, perception yake ikoje, background yake ya fikra ya ndani ikoje. Na watu wa saikolojia wanatumia picha kama hizi kuanalyze unafikiria nini. Sio, tumeelewana? Inaweza kuwa ni swali jepesi sana. Kachukua chupa kama hii hapa ya maji. Hiyo iko nusu eh? Sawa. Hii chupa nikakuuliza unaionaje hii chupa ya maji? Utaniambia chupa ya maji nusu iko tupu. Sawa eh? Mwingine ataniambia imejaa nusu. Haya ni majibu mawili tofauti. Alisema imejaa nusu ni mtu ambaye sio pessimistic katika maisha yake, sio mtu wa kukata tamaa, ni mtu ambaye anaangalia mambo siku zote positively. Aliyesema chupa hii nusu iko tupu, huyu anafikiria negatively katika mambo yote. Siku zote anatanguliza kushindwa kabla ya nini? Kushinda. Tuko pamoja? Ni masuala ya kisaikolojia, lakini ni masuala ya kuanalyze. Kwa hiyo tunapozungumzia picha kama hii katika maisha yako yote, Heshimu maoni ya mtu mwingine. Kama unayakosoa, yakosoe katika mtazamo wako kwa point na hoja. Usimlazimishi hata siku moja aone kama unavyotaka wewe kuona. Hii ni nguzo ya mwanzo kabisa katika maisha, katika semina hii, lakini iendelee katika maisha yenu yote. Tuko pamoja? Inshallah. Picha ya pili, haraka haraka tunaona nini? Nani amenyoosha huko? Hakuna. Nataka watu sharp jamani. Huyu hapa dada, huyu hapa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa my views naona kama kuna watu, yani gari limeharibika, alafu kila mmoja anajadili tunafanyaje kuhusu hichi kitu ambacho kimeharibika mbele yetu.
Gari limeharibika, kila mtu anafikiria tutafanyaje kuhusu ile gari lililoharibika. Good. Mwingine? Nataka maoni zaidi. Picha inasema nini? Yule pale kijana.
Asalamu.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Rashidi Saidi Jumbe. Kwa mimi hapo naona kwamba kuna gari imeharibika kwamba haina tairi hata moja, lakini kwa watu kila mmoja ameangalia kwake, aliyakuwa angekuwa amekaa sehemu moja na kushauriana na wangejua wanafanya nini.
Kwa hiyo
Ilikuwa wangekaa sehemu moja na kujadili, wangefahamu nini wanakifanya, lakini hapo naona kila mmoja angalia kitu yake kwa peke yake.
exactly. Natosha kwa sababu ya muda. Kwa hiyo ni kweli kwamba hii ni gari iko juu ya mawe. Sawa eh? Wanaotarajiwa kuitoa juu ya mawe imove iende tekeleze malengo yake ni hawa watu walioko hapa kutokana na specialization zao walizonazo. Hatujui huyu anahusiana na engine, huyu anahusiana labda na body, huyu anahusiana na vitu na umeme, hatujui. Lakini inaonekana kila mtu hapa ana specialization yake alionayo. Tatizo lilioko hapa ni kwamba kila mtu hana ushirikiano na mwingine na kila mtu anajiona kwamba yeye kazi yake ni muhimu kuliko ya mwingine. Kukosa ushirikiano huu inamaanisha kwamba hiyo gari haitafanya nini? Haitaondoka. Inatufundisha nini picha hii? Haraka haraka. Naam, kijana yule pale. Usione aibu kuzungumza. Moja katika sifa za uongozi ni kutoona aibu.
Katika maisha tunahitaji kuwa na ushirikiano pamoja na mshikamano ili tuweze kuendesha mambo yetu.
Ni sahihi. Katika maisha ni lazima kuwe na mashirikiano na wengine ili maisha yako yaweze kuendelea. Lakini tunazungumzia katika level ya umma, hali ya umma. Umma wa Kiislamu tuchukulie ni kama hii gari ambayo iko juu ya mawe. Umeelewana eh? Ni nani ambayo anatarajiwa kuondoa umma wa Kiislamu juu ya mawe na gari ikamove kwenda katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha? Ni nani? Sisi. Tunaposema sisi manake ni ma expert, wasomi katika maeneo tulionayo, upande wa uchumi, upande wa siasa, upande wa jamii, upande wa sheria, upande sijui wa mambo ya engineering, upande wa kila mtu katika upande wa dini. Uislamu ni comprehensive, ni dini ambayo imekusanya maeneo yote. Kila mtu kwa mujibu wa elimu yake alionayo anayo nafasi ya kufanya kazi kusukuma mbele Uislamu. Kila mtu yupo katika position. Tukiwasukumia mashehe tu kwamba Uislamu uko hivi, mashehe wetu wako hivi, wewe umekaa pembeni daktari, ina maana wewe unafanana na hawa watu ambao wanajiona yeye katika, yani hausiki na kusimama kwa ile gari. Kwa hiyo semina hii tuchukue dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, tuchukue dhima ndani ya nafsi zetu kama vijana wa Kiislamu kwamba tutauhudumikia Uislamu kwa nafasi tulizonazo ambazo tutakuwa nazo na ambazo tunazo kuanzia sasa hivi kuhudumia Uislamu. Sisikie vizuri. Tuko tayari? Naam, tuseme basi, mimi kijana wa Kiislamu naahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nitatumia umri wangu. Wasiosema manake tunahesabu katika lile kundi sio zuri katika Uislamu. Sawa? Nitatumia umri wangu, nitatumia elimu yangu, nitatumia vipawa vyangu, nitatumia mali yangu katika kuhudumia umma wangu wa Kiislamu popote nitakapokuwepo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Allahumma amin. Naam. Ndugu zangu, umma wetu wa Kiislamu una, nilikuwa niulize hiyo lakini naona muda utakuwa mwingi. Hiyo picha inajieleza, si ndio?
Inajieleza nini? Mmoja tu aniambie. Mmoja tu, au nimchague mwenyewe? Naam. Aha, kumbe ni kule.
Assalamu alaikum.
Kumsalamu wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Aisha Salum. Kwa mujibu nilivyoiona hiyo picha, inamaanisha kuwa usijali ni vikwazo vingapi, unachotakiwa ni kujali ni vipi utafikia malengo yako.
Usijali vikwazo, jali utafikiaje malengo yako. Umejitahidi inshallah. Mwingine? Kuna dada pale hajazungumza, mdogo pale, samahani. Huyu hapa mwenye nani ya zambarau. Wa alaikum salam. Endelea tu, endelea tu.
Majina naitwa Bahati Mfaume. Kwa jinsi nilivyoiona hiyo picha, inamaanisha kwamba haijalishi rasilimali utakuwa nazo nyingi kiasi gani, kama hujui namna ya kuzitumia hazitakusaidia.
Mashaallah. Takbir, takbir, takbir. Sawa eh? Mmemsikia mdogo wetu eh? Na inaelezea hapo kwamba it doesn't matter how many resources you have, if you don't know how to use them it will never be enough.
Yes.
Haijalishi resources ngapi unazo, kama huwezi kuzitumia vizuri hazitatosha siku zote. Sisi tumeelewana eh? Ndugu yetu hapa ana resources za kumfikisha katika malengo yake anayeyataka. Ngazi nyingi akizipanga zinafika mbinguni, lakini amezijalia kama sehemu ya kukanyagia. Sawa, hata moja angeisimamisha ingemvusha. Kwa sababu gani? Hajui kwamba amesimamia juu ya resources. Umma wetu vile vile una resources nyingi sana, lakini kama hatutajua jinsi ya kuzitumia hizi resources, hata siku moja hatuwezi kufika katika malengo ambayo tumeyakusudia. Umeelewana ndugu zangu? Hapa ilikuwa semina yangu imalizike, tuanze maswali na majibu. Kwa haraka haraka, vijana wengi sana wa Kiislamu hawaelewi haraka haraka historia ya umma wa Kiislamu. Labda ilikuwa imezungumzwa huko nyuma kwenye mada zilizopita, lakini nitaizungumzia haraka haraka. Umma wetu wa Kiislamu kupitia katika dola iliyoanzishwa na Mtume sallallahu katika hatua nne muhimu. Dola ya kwanza ilikuwa ni dola iliyoasisiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tuko mwaka 1400 na ngapi? 46, mwezi Muharram, mwezi kama huu dola ya Kiislamu ilisimama karne 14 na miaka 446 iliyopita. Baada ya hapo ikafuata makhalifa waongofu wanne, Abubakar, Umar, Uthman na Ali. Kwa hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 41 Hijiria, ambaye ni sawasawa na mwaka 661 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Sawa, hii ni kipindi cha kwanza ambacho wengine utawasikia wanasema salaf, kipindi cha salaf, waja wema waliotangulia, wale ambao wanajinasibisha na as-salafia. Tuko humu ndani jamani? Naam, ndio kipindi kile. Tunataka turudi katika kipindi kile cha salafia, tuwe kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa mada yetu sio mambo ya fiqh na aqida, tutaingia huko. Lakini zama za pili ni zama za Banu Umayya, ni kipindi cha kuhama za kutoka katika ukhalifa kuja katika ufalme. Sawa, hichi ni kipindi cha pili, kina changamoto zake nyingi kuanzia 661 ambayo sawa na mpaka 750 AD. Kipindi cha tatu ni zama za Banu Abbas kuanzia miaka 750 mpaka 1300. Hichi ni kipindi ambacho Uislamu ulishuhudia ustaarabu mkubwa sana duniani. Wasomi wakubwa wa vitabu, universities ambazo zilikuwa zikiongoza dunia nzima, watu kutoka Europe wanakwenda kusoma Baghdad, ilikuwa ni katika kipindi cha Abbasid Empire. Sawa, au zama za Banu Abbas. Kipindi cha mwisho ni zama za Ottoman Empire ambacho wengi mnakifuatilia kwenye tamthilia za Kituruki. Ottoman Empire ni kuanzia mwaka 1299 mpaka mwaka 1922, karne iliyopita ndiyo khilafa ikaanguka rasmi. Kuanzia pale kukawa hakuna khilafa ya Kiislamu. Hapa kuna historia nyingi, mtakwenda kuzifanyia research nyinyi wenyewe kuweza kuelewa vitu gani vilitokea katika kipindi hichi, lakini mimi nakupa hints, sawa, na outline historia ya Kiislamu kwa upana wake, lakini kazi ya research ni ya kwako wewe mwenyewe kama kijana msomi wa Kiislamu. Utanotice kitu kimoja kwamba khilafa ya Kiislamu ambayo ilikuwa ni dola moja ya Kiislamu, Muislamu anasafiri kutoka Mozambique anakwenda mpaka Madina, Haihitajiki pasipoti kutoka sehemu yoyote ile, sababu dola yote ni nini? Iko chini ya utawala wa Ottoman Empire, na kiongozi wakati huo alikuwa ni mmoja na maeneo mengine alikuwa na magavana tu. Mpaka mwaka gani? 1922, vita vya kwanza vya dunia, ndio khilafa ikawa imeangushwa, na hivi leo tunaona kuna vinchi vya Kiislamu ambavyo vyote vina viongozi wao, lakini hakuna khilafa. Kwa hiyo bado sisi katika karne tulionayo ile harufu ya khilafa tunainusa, tunaisikia. Watakaokuja miaka 200 inayokuja watakuwa wako mbali sana kama tutakuwa hatujarudi katika khilafa, lakini bado ile harufu ya khilafa ipo katika, na wako wengine ambao wamezaliwa na wako hai mpaka sasa hivi, walikuwepo katika zama za khalifa wa Kiislamu na bado wako hai kutokana na umri wao, kuonyesha kwamba hatuko mbali sana na kule tulipotoka. Tuko pamoja? Naam. Vituo ambavyo umma wetu baada tu ya khilafa kuangushwa 1922, umma wa Kiislamu ulipitia katika vituo vifuatavyo kuanzia 1922 mpaka 2024. Of course sijabadilisha, nashangaa sijui kwa nini. Vituo ambavyo ilipitia, kituo cha kwanza ilikuwa kutawaliwa baada ya kutoka katika kuwa tuko chini ya khalifa wa Kiislamu. Vita vya kwanza vya dunia, nchi zetu zikagawanywa kati ya Waingereza na Wafaransa na Wabelgiji, zote zikatawaliwa, mipaka ikakatwa, kila nchi ikawa na nchi yake na zikawa chini ya kutawaliwa na wakoloni. Lakini baada ya kituo cha pili ilikuwa ni vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu, ili Waislamu wasirudi kuwa ni khilafa mara nyingine, kuwa ni dola ya Kiislamu. Vikaandaliwa vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu kupitia njia mbalimbali ambazo tutakuja kuziona huko mbeleni. Lakini kituo cha tatu ambacho umma wetu ulipita ni nchi zetu kupata uhuru kutoka kwa wakoloni, sawa, na kutengenezewa serikali ambazo zilikuwa ni serikali za kisekula, sio zile ambazo tena zinamtambua Mwenyezi Mungu, bali ni serikali ambazo zinafuata katiba, kanuni na sheria zake zinatengenezwa na mabunge katika nchi zote ambazo zilikuwa chini ya utawala wa Kiislamu na nchi ambazo zilikuwa katika ambazo sio za Kiislamu. Lakini hatua nyingine ilikuwa ni kuanzishwa kwa harakati za kuhuisha Uislamu. Baada tu ya nchi zetu kujikomboa, wakajitokeza Waislamu ambao wakaanza kuanzisha harakati za kuhuisha Uislamu katika maisha ya Waislamu, kwa sababu utamaduni wao wote ulikuwa umevurugwa. Kwa hiyo Muislamu ataishi vipi Kiislamu? Zikaanzishwa harakati tangu wakati huo, na tutaona baadhi ya movement ambazo zilianzishwa kwa ajili ya kuhuisha Uislamu. Lakini kituo kingine ilikuwa ni vita vya Ghuba. Na tunafahamu vita vya Ghuba ni vita ambavyo Saddam Hussein Iraq ilivamia Kuwait, na baada ya kuvamia Kuwait Marekani ikaingia katika vita na Iraq, lakini kujitokeza matukio mengi pale athiri kwa kiwango kikubwa sana nchi za Kiislamu duniani. Tutaigusia kwa ufupi. Lakini vile vile September 11, baada ya majengo yale muhimu New York kuangushwa na magaidi wa Al-Qaeda, pale vile vile historia ya Kiislamu ilibadilika na kuna mambo mengi yalijitokeza ambayo mpaka hivi leo kama Waislamu tunavuna matunda machungu yanayotokana na matukio haya. Ndugu zangu vijana, haya ni maeneo muhimu sana kuyafahamu, kwa sababu mtu ambaye hafahamu historia ya Uislamu, achia ile ya maswahaba, historia tu ya karne tulionayo ya matukio muhimu ambayo yametokea katika umma wa Kiislamu, atashindwa kuanalyze, kuelewa hali tulionayo hivi sasa na tunatokaje katika hali hii, na atashindwa kuelewa role yake ipi katika kutengeneza na kuziba cracks ambazo zimeachwa na matukio hayo muhimu. Tuko pamoja? Sijawaacha nyuma. Vita dhidi ya umma wa Kiislamu ulipita katika hatua zifuatazo. Sawa, tuko katika historia ili tuweze kujua hapa tulipo hivi sasa hivi. Ilipita vita vya mwanzo vilikuwa ni vya Makuraish, washirikina wa Maka, dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hii inapatikana katika sira. Ukienda kusoma vitabu vya sira utakuta matukio yaliyojitokeza, mateso waliopata Waislamu, kina Bilal walivyoteswa mpaka wakahama, wengine wakaenda Ethiopia, baadaye wakahama wakaenda Madina kutengeneza daula. Ni kwa sababu ya mateso makubwa ambayo wameyapata. Visa viko vingi sana. Lakini uadui dhidi ya umma baada ya vita hivi ilikuja Wayahudi na Makureshi. Alipohamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Mayahudi, nao wakaanza kupiga vita Uislamu na wanafiki wakishirikiana na Makureshi. Ikawa sasa ni watu watatu, sio Maka ilikuwa ni washirikina peke yao. Lakini alivyohamia Madina kutengeneza dola, maadui wakaongezeka.
Mayahudi wakawa ni maadui wa umma, wanafiki maadui wa umma, vile vile na Wakureishi washirikina wakawa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kubomoa Uislamu. Kwa hiyo kila anapozidi kuendelea na maadui wanazidi kuongezeka. Baada ya hapo Warumi, Wafursi nao wakajiunga pamoja, dola ya Roman Empire na Persian Empire zikajiunga pamoja kufanya uadui. Hivi ni vipindi tofauti nazungumzia, kufanya uadui dhidi ya umma wa Kiislamu. Lakini baada ya hapo wakajitokeza Wamongoli, sawa, Wamongoli na Wakristo kuipiga vita Uislamu wakati makao makuu ya Kiislamu yakiwa Iraq. Hizi ni historia jinsi gani ambavyo Uislamu ulipigwa vita katika maeneo yote haya tunayozungumzia ya kihistoria. Lakini baadaye katika zama tulizonazo za kuangushwa kwa khilafa, nchi za kimagharibi na kupitia katika harakati zao za Orientalism kuusoma Uislamu kwa ajili ya kuubomoa, walifanikiwa kiwango kikubwa sana kuupiga vita na kuangusha khilafa ya Kiislamu mwaka 1922. Hivi tulivyo sasa hivi after khilafa, kuanzia mwaka 1922 mpaka 2024, vita ambavyo vilipigwa na wakoloni kama tulivyozungumzia, baada ya kujikomboa. Na sasa hivi tulipo tuko katika vita vya globalization, tunajua utandawazi, lakini vita vya utandawazi vimeshapita. Sasa hivi tupo katika vita vingine vinaitwa the clash of civilization, mapambano dhidi ya utamaduni. Globalization imeshapita, ilikuwa ni katika kipindi cha miaka kuanzia 2000 na kurudi nyuma, ndio globalization. Kuanzia 2000 na kuja mpaka sasa hivi, vita vilivyopo sasa hivi ni the clash of civilization, ni mapambano dhidi ya tamaduni. Na tayari waandishi wakubwa wa kimagharibi, mwandishi mmoja anaitwa Huntington ameandika kitabu hicho kinaitwa The Clash of Civilization. Ukipata nafasi ya kukisoma, ukigogo, ukakidownload, ukakisoma, utaona alivyoandika. Huyu ni mshauri wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, na ameandika The Clash of Civilization akiangalia miaka 200 inayokuja, matukio muhimu yatakayotokea duniani, kwamba kutakuwa kuna mapambano ya kiustaarabu. Na ustaarabu alizozitaja mule ndani, ustaarabu wa kimagharibi tunaofahamu, ustaarabu wa mambo ya LGBTQ, masuala ya ushoga, masuala ya feminism, huo ndio ustaarabu wa kimagharibi. Na ustaarabu mkubwa ambao utapambana na ustaarabu wa kimagharibi ameweka pale China kama civilization, lakini ameweka threat kubwa kwa Islamic civilization, kwamba kama kuna civilization ambayo tunatakiwa tuiogope na ambayo itakuwa ina clash kubwa na sisi ni ustaarabu wa Kiislamu, kwa sababu unazo vyanzo vyake ambavyo wao wanasema ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yanatengeneza utamaduni wao. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vita kubwa inafanyika dhidi ya ustaarabu huu wa Kiislamu kupitia katika sekta nyingi, elimu, vyombo vya habari, media, social media. Sasa hivi tunaangalia masuala ya TikTok na mengineyo. Kwa jinsi unavyoshiriki katika masuala yale, ukishiriki kama Muislamu utakuwa ni sehemu, ni part and parcel ya kuuhami Uislamu. Lakini ukishiriki kama magharibi wanavyotaka kushiriki, utakuwa ni sehemu ya ajenda yao ya kuondosha utamaduni wa nini, wa Kiislamu. Hivi ni vita ambavyo vimeandikwa katika vitabu vyao na wanaweka na mbinu ya jinsi gani watapambana na Islamic civilization kupitia njia hizo. Tuko pamoja? Na kwenda haraka kwa sababu najua nyinyi mko smart, wasomi, nitakachokisema kitanasa na mtakifanyia kazi. Pia nukta chache zinazohusiana na umma wetu umepita katika maeneo gani katika sekta tofauti tofauti. Tuangalie watafiti wetu baada ya kufanya utafiti, sio wa Tanzania peke yake, umma wa Kiislamu, wamegundua kwamba kuna matatizo mengi sana ambayo umma wetu unakabiliana nayo, lakini wakaja wakaweka matatizo haya katika maeneo mawili makubwa. Tatizo la kwanza, thinking, fikra zetu, how we think as Muslims, as umma. Hili ni tatizo kubwa sana, na kama kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike ni kazi ya kubadilisha mindset zetu, ni kazi ya kubadilisha thinking zetu kama Waislamu, bila kujikwamua, tukafikiria nje ya boksi, tukafikiria ukubwa wa Uislamu, hatuwezi kutoka katika haya matatizo tuliyokuwa nayo. Hilo ni la kwanza. Lakini tatizo la pili, wengi sana huwa wanasema tatizo, ukiuliza tatizo la umma, farka bwana, hamna umoja. Sawa, hayo ni matokeo. Hayo ni matokeo. Unapokuwa una analyze problem yoyote, usiende kwenye matawi. Sawa?
Kuna mfumo fulani kasijui kama mmeusoma, wanaita tree analyze. Mshausomea huu mfumo wa ku analyze matatizo kupitia mti. Mti una matawi, una shina, sorry, una mizizi, una shina, alafu una matawi. Sasa matawi yanachipua kila siku. Ukitaka kutoa problem yoyote ukitumia mfumo huu wa mti, ina maana unatakiwa uende katika mzizi wa tatizo, ndio unaweza usiende kupambana na matawi. Unakata kesho yanaota, kata kesho yanaota, kata kesho yanaota, utakuwa solve problem. Nenda kwenye mizizi ili yale matawi yasijitokeze, yaache endelee, lakini uende kushughulika na mizizi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na farka na hali tulionayo sasa hivi, haya ni matokeo, lakini mzizi hasa ni leadership, ni ukosefu wa uongozi madhubuti unaojitambua, unaofahamu, wenye wivu na dini ya Kiislamu, wenye vision na ambao haulali usiku kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanaweza wakawakwamua Waislamu kutokana na matatizo walionayo. Hii ni problem kubwa ya pili ambayo tunayo. Kwa hiyo moja miongoni mwa semina, malengo ya semina hizi ni kutengeneza leadership, kutengeneza uongozi. Kwa sababu uongozi, usidhanie kama Mwenyezi Mungu anaweza kushusha malaika wakaja hapa wakawa ni viongozi wetu wakaanza kutatulia matatizo yetu. La, hiyo sio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Uongozi unatokana within us, sisi wenyewe, kwa kuelewa Uislamu wetu, kwa kufunzwa, kwa kuwa trained, ili kuweza baadaye ukawa ni kiongozi wa kusaidia umma kufika katika malengo ambayo umma unatarajia kufikia. Kwa hizi ndo problem mbili kubwa, ziko nyingi, ambazo zinasababisha hali ya umma wetu sehemu yote, hata tukizungumzia Tanzania, kuwa katika hali tulionayo hivi sasa.